Ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza au kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea aina za uke zinazopendwa na wanaume wengi. Baadhi ya wanaume wengi huwa kuna aina za uke ambazo wanazipenda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini iweze kufahamu kuwa ni aina gani ambazo zinapendwa na wanaume wengi. Uke wa kwanza, uke mnato. Hii ni aina ya uke ambao unapendwa sana na wanaume kwa sababu unapokuwa unafanya tendo la ndoa unakuwa una enjoy zaidi, na pia kunakuwa kunapata ladha fulani ambayo mwanaume inamfanya aweze kuupenda, kwa sababu jinsi unapokuwa na pampu unakuwa kama unanata kiasi, unanata kiasi. Kwa unakuta mwanaume anakuwa na mwanaume yote huwa anaupenda, au wanaume, baadhi ya wanaume wengi huwa wanapenda aina ya uke huu kwa sababu jinsi unapokuwa na pampu unakuwa kama uume unakuwa unanata kwenye uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo ya kupendwa na wanaume. Pia aina nyingine ya uke, uke maji maji. Uke maji maji ni aina ya uke ambao unapendwa sana na wanaume kwa sababu baadhi ya wanaume wengi wanapenda jinsi wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa au jinsi wanapokuwa na pampu waone maji maji yakiwa yanamwagika mwagika. Kwa hiyo anakuwa na enjoy zaidi. Kwa hiyo ni aina ya uke ambao jinsi unapokuwa na pampu maji maji yanakuwa yanatoka katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo inafurahisha zaidi kwa yule mwanamume ambaye anapenda uke maji maji. Kwa hiyo ni sababu moja wapo ambayo inapelekea wanaume kupenda uke maji maji. Pia kuna uke asali. Uke asali ni aina ya uke ambao mara nyingi ukifanya mapenzi na mwanamke ambaye ana uke asali, kama yupo katika siku za hatari, ni rahisi zaidi kupata mimba, kwa sababu jinsi unapokuwa na pampu inakuwa ni vigumu zaidi kuchomoa uume, kwa sababu unapokuwa na pampu unapata raha zaidi. Kwa hiyo hata mwanamke akikusukuma vipi utamng'ang'ania, ni kwa sababu unakuwa unapata raha zaidi. Kwa hiyo ni sababu moja wapo ambayo inaweza kupelekea au ni uke ambao unaweza kupelekea ukaweza kupata mwanamke akaweza kupata mimba. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu hilo jambo. Pia sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea au uke mwingine ambao unapendwa zaidi na wanaume ni uke mkavu au uke ambao ni uke ambao uko mkavu mkavu. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda msuguano, si yani msuguano wa kiasi. Kwa hiyo unakuta ni aina ya uke ambao unakuwa na msuguano kiasi fulani. Kwa hiyo kuna mwanaume mwingine ambaye anakuta anaupenda uke kama huo. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu kuwa kuna uke ambao unakuwa unapendwa na wanaume. Kwa hiyo ni sababu moja wapo ambayo inapelekea baadhi ya wanaume kupenda aina uke mkavu. Kwa hiyo hizi ndizo aina za uke ambazo zinapendwa na wanaume mbalimbali. Kwa hiyo ni vema zaidi kulifahamu hilo jambo ili mwisho wa siku wewe mwanamke kama unatamani uwe na uke mkavu, kuna vitu ambavyo unaweza kufundisha ili uweze kufahamu. Lakini mara nyingi unapenda sana uke mnato na uke asali. Mara nyingi wanaume wengi wanapenda uke mnato na uke asali. Lakini kama una uke maji maji na uke mkavu, unaweza kufuatia makala zangu. Kuna makala ambazo nimezitoa kwa za kuzungumzia kuwa uke mnato unatengenezaje na uke asali unatengenezaje. Kwa hiyo subscribe hapo chini unaweza kufahamu kuwa uke mnato unatengenezwaje, lakini fahamu kabisa kuwa wanaume wengi wanapenda uke mnato na uke asali. Asante kwa kunisikiliza, na pia kama ni mara yako ya kwanza basi share video zangu na pia subscribe hapo chini unaweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza.